Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, leo hii chaneli yako inakuletea orodha ya makardinali wateule watakaosimikwa tarehe 8 Disemba mwaka wa 2024. Baba Mtakatifu Francisco ametangaza majina ya makardinali wapya 21 watakaosimikwa rasmi tarehe 8 Disemba mwaka wa 2024 katika sherehe ya Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili. Kati ya makardinali wapya yumo Kardinali Angelo Acerbi mwenye umri wa miaka 99. Baba Mtakatifu Francisco anasema lengo la kuwa na wawakilishi kutoka sehemu mbalimbali za dunia kwenye baraza la makardinali ni kuweza kushuhudia kanisa moja takatifu Katoliki na la mitume, kuendeleza umoja wa kanisa huku wakiwa muungana na Khalifa Mtakatifu Petro pamoja na makanisa mahalia. Makardinali wapya kutoka sehemu mbalimbali za dunia wanaitwa na kutumwa kutangaza na kushuhudia huruma na upendo wa Mungu kwa waja wake. Mababa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatican wanabainisha kwamba kusudi uaskofu uwe na umoja usiogawanyika, Kristo Yesu alimuweka Mtakatifu Petro juu ya mitume wengine, na katika yeye akatia chanzo na msingi unaodumu na unaonekana wa umoja wa imani na ushirika wa kanisa. Mamlaka kuu ya kiti cha Mtakatifu Petro imepewa dhamana ya kusimamia ushirika wote wa mapendo, kulinda tofauti za haki zilizopo kwa kukazia ushirika katika mema na huduma makini kwa watu wa Mungu. Kati ya makardinali wapya yumo Kardinali Angelo Acerbi mwenye umri wa miaka 99. Mama Kanisa anatambua na kuthamini mchango wake katika maisha na utume wa kanisa. Kutoka barani Afrika tunaye Askofu Mkuu Ignace Bessi Dogbo wa jimbo kuu la Abidjan, pwani ya Pembe, pamoja na Askofu Mkuu Jean Paul Vesco wa jimbo kuu la Algeria nchini Algeria. Na hii ndio orodha rasmi ya makardinali 21 watakaosimikwa tarehe 8 Disemba mwaka huu wa 2024. Askofu Mkuu Angelo Acerbi, balozi mstaafu wa Vatican. Askofu Mkuu Carlos Gustavo Gastelo Mattasoglio wa jimbo kuu la Lima nchini Peru. Askofu Mkuu Vicente Bokalic Kaliki Igliki wa jimbo kuu la Santiago nchini Argentina. Askofu Mkuu Luis Gerardo Cabrera Herrera wa jimbo kuu la Guayaquil nchini Ecuador. Askofu Mkuu Fernando Natalio Chomal Garibi wa jimbo kuu la Santiago de Chile nchini Chile. Askofu Mkuu Tarcisio Isao Kikuchi wa jimbo kuu la Tokyo nchini Japani. Askofu Mkuu Pablo Virgilio wa jimbo kuu la Caloocan nchini Ufilipini. Askofu Mkuu Ladislav Niemeti wa jimbo kuu la Belgrade Smederevo nchini Serbia. Askofu Mkuu Jaime Spengler wa jimbo kuu la Porto Alegre nchini Brazil. Askofu Mkuu Ignace Bessi Dogbo wa jimbo kuu la Abidjan, pwani ya Pembe. Askofu Mkuu Jean Paul Vesco wa jimbo kuu la Algeria nchini Algeria. Askofu Pascal Bruno Syukuri wa jimbo la Bogor nchini Indonesia. Askofu Mkuu Dominic Joseph Matthew wa jimbo kuu la Teherani Ispahani nchini Irani. Askofu Mkuu Robert Repole wa jimbo kuu la Torino nchini Italia. Askofu Msaidizi Baldassare Reina wa jimbo kuu la Roma, pia ni makamu askofu wa jimbo kuu la Roma. Askofu Mkuu Francis Leo wa jimbo Katoliki la Toronto nchini Canada. Askofu Mkuu Mwandamizi Rolandas Makrickas, kiongozi mkuu kanisa kuu la Bikira Maria Mkuu jimbo kuu la Roma. Askofu Mykola Bychok wa jimbo kuu la St Peter na Paul la Melbourne nchini Ukraine. Padri Timos Peter Joseph Radcliffe, mwanatalia Mungu. Padri Fabio Baggio, katibu mkuu msaidizi idara ya wahamiaji na wakimbizi, Baraza la Kipapa la Maendeleo Endelevu ya Kibinadamu, pamoja na Monsinyo George Jacob Koovakad, afisa mwandamizi sekretarieti kuu ya Vatikani na mratibu wa hija za kitume za Baba Mtakatifu. Hii ni Katoliki Moshi Online TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Kama bado hujajiunga nasi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.